Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Hamtakufa. Hila. Sema hila. Hila ni mbaya. Hila anaweza kuwa hata rafiki yako, na wakati mwingine ndugu yako, na wakati mwingine mtu unayesoma unayesali naye, akaleta hila ili akutoe kwenye lile neno, akupotezee kile kitu kizuri ulichokipata. Yule ndugu aliyekuja hapa alikuwa anaumwa miguu, alikuwa anashindwa hata kusimama, hata kutembea. Anasema Jumapili iliyopita, tumemwona hapa anatembea, ametembea, anaendelea vizuri. Sasa kaja baba yake Jumapili iliyopita baada ya ibada, kaenda mpaka pale anapokaa, lakini anavyosema alikuwa amekasirika. Yule mama yuko wapi? Yule mama mke wako yule, njoo, alikuwa anaeleza jana. Lakini uongee vizuri, usije ukaongea vibaya kwa mama baba. Matokeo yake huyu ndugu asubuhi yake karudia tena kuchechemea, miguu tena imelemaa. Alifanyaje? Mpe maiki basi. Mpe maiki. Eti ilikuwaje? Alikuja nani?
Alikuja babake mzazi Jumapili ile tunatoka kanisani tumemkuta nyumbani. Kwa hiyo aliulizia watu na amekuja bila taarifa, bila kutupigia simu.
Alipajuaje?
Kwanza mara ya kwanza kabla ya kuja alisema hivi aende nyumbani kijijini wakamtibie. Wakati
Yaani atoke kanisani wakamtibie.
Mara
Sasa alipokuja alikuja ana furaha au alikuwa amenuna?
alikuja hana furaha.
Hana furaha.
Kwa kuwa huyu mgonjwa alimwambia aende akamtibie,
Hakufurahia kwamba alikuwa hatembei, sasa anatembea.
hakufurahia hata kidogo.
Hata kidogo.
Sasa alipo
Na huyo ni ndugu baba. Hakufurahia. Mimi nilitarajia mtoto wako alikuwa hatembei, sasa anatembea, silipaswa furahi. Kwa hiyo akakaa, akafika akakaa.
labda ngoja nianzie mwanzo. Ina maana nilimpeleka mara ya kwanza hawakumjali, nikampeleka mara ya pili hawakumjali. Tulipoingia mkanisani amesikia tumeokoka, akapiga simu, mlete nimtibie. Sasa sisi tukafikiria kijijini kuna hospitali gani? Tukasema sisi huko hatuji. Akasema haya. Siku hiyo Jumapili kaja tu bila taarifa, kimya kimya. Alipokuja pale tunapoishi alikaa masaa mawili tu, akasema mimi naondoka, nimekuja tu kuwaona. Na katika kuja kutuona amekuja tu mikono tupu, hata kusema chukua 500 labda ya sabuni hamna. Sasa sisi tukawa tunajiuliza huyu mtu amekuja kutafuta nini na ghafla ghafla naondoka. Siku ya Jumatatu mwenzangu anaamka hata miguu anashindwa kusimama.
Sema hila. Hila. Jihadhari na hila za wanadamu. Wako watu hawafurahii kwamba wewe umeshika neno, kwamba wewe sasa umeokoka. Wako watu wanakasirika. Wako hata ukifungua duka usifikiri wote watafurahi. Wengine watacheka jino moja, mengine yote hivyo. Sema jihadhari na hila wewe. Asante mama, asante. Tutaendelea kumwombea huyo kijana. Huyo kijana yuko pale. Hebu sasa simama. Ameanza kusimama. Niliyomkuta jana pale alikuwa hasimami. Nikamwombea upya tena. Sasa hali imeendeleaje? Unaendelea vizuri?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri. Ubarikiwe. Hebu piga hatua angalau moja mbili kidogo.